Chifu! Chifu!
Chifu hayupo, akai hapa anakaa kule.
Mimi namtaka chifu.
Chifu hayupo.
Namtaka chifu.
Chifu hayupo.
Afadhali Malkia umetokea. Nyie si mmeshindwa kukabiliana na hao watu pori. Sasa mimi nasemaje? Naenda kupambana nao.
Kijana, sikiza nikwambie, acha hasira, ngoja chifu aje. Mimi nitakaa na chifu chini tutaongea hili swala. Maana imekuwa ni tatizo kubwa sana hapa kijijini na imekuwa ni kero kwa wananchi wote. Watu waende kukata kuni, watu waende kuchota maji, wanaogopa watu pori. Sasa hili swala limeshakuwa kubwa sana. Wewe usichukue maamuzi yako wewe kama wewe. Subiri chifu aje. Mimi na chifu tutakaa na tutaamua. Na pia nyinyi wanakijiji wote mtapewa taarifa tulichokuamua mimi na chifu na baraza zima la chifu.
Hapana Malkia, lazima niende nikapambane nao. Naona nyie mnawachekea chekea sana. Leo hii wanatuchukulia wake zetu, wanachukua mabinti zetu. Haiwezekani nikavumilia ili swala nikakaa nalo kimya. Lazima nikapambane nao.
Acha ubishi kijana, acha ubishi. Umekuja kwenye uongozi, si usikilize. Usiende kokote. Yaani usiende huko porini. Ukienda porini kitakacho kukuta usije ukakilaumu kijiji. Mimi nachokushauri, kaa chini, tulia. Mimi na chifu tutaongea na hili swala litakwisha kabisa. Usiwe na wasiwasi kijana.
Sasa mimi ndo nasema naenda kupambana nao.
Hivi nyewe mnajikuta ni kina nani? Kila siku kijiji hichi mnachukua wanawake zetu, mnawafanya mnachotaka. Sasa kama nyewe ni wanaume, njooni tukomeshane. Njooni sasa, jitokezeni, jitokezeni kama nyewe ni wanaume.
Oe. Hi. Wewe nani babu? Mbona kama hivi mirangi rangi nini mitambaa mekundu? Oe, Msimbazi nini babu?
Ni muda sasa wa kurudi kijijini kwenu.
Kijijini kwetu? Kijiji gani? Wapi? Oe, potea. Wewe wakuja. Sikia mwanangu, mimi mtoto wa town. Hapa kama fagilia kibegi kiula, ulambi wala utii noto babu jikataa.
Kijiji chenu kuna balaa kubwa sana, kwa hiyo inakulazimu ufike ili ukarekebisha tatizo hilo.
Okay, babu mbona mapepe? Nishakwambia mimi sio kijijini, mimi Bon Town, mtani kwangu ndo hapa. Kijiji gani sasa?
Utaamua mwenyewe kuondoka kwa lazima ama kwa hiari yako. Mimi naondoka na kuacha uamue mwenyewe.
Mume wangu, hawa watu pori wanazidi kutishia usalama wetu hapa kijijini. Na mimi nadhani iko siku watakuja kupokonya kiti chako cha uchifu, alafu itakuwa balaa katika hiki kijiji.
Mke wangu, hilo haliwezekani. Hawa watu pori wanaheshimu sana uongozi wa kijiji hiki. Labda tu uwafate huko porini, lakini kwa kuja huku kijijini haiwezekani.
Sawa mume wangu, lakini nawaza siku wakija hapa kijijini na wakija kumchukua binti yetu, unadhani mimi nitafanya nini au utafanya nini?
Hawezi kuja kumchukua binti yetu. Hawa watu pori wanaheshimu sana damu ya kichifu. Kwa hiyo binti yetu yuko salama.
Sawa mume wangu, mimi nakusikiliza wewe, ila lakini kuwa makini na uongozi wako, na sio uongozi wako tu, kuwa makini na watu wa porini hao wasije kaingia hapa na ikawa tabu na ukaonekana si kiongozi wala sio chochote. Kwa Kwamba hauwezi kusimama katika madaraka yako. Kwa hiyo uwe makini mme wangu.
Nisubiri hapa, kuna sehemu naenda, sitachelewa.
Sawa, kuwa makini usiingie porini na uwahi kurudi maana tumeshatembea sana.
Usijali.
Sawa.
Nimekuita hapa kukuuliza kuhusu ile swala la ndoa uliyoniahidi. Na kama unavyojua babako ni chifu wa hichi kijiji. Unafikiri atakubali kijana maskini kama mimi kumwoa binti yake kweli?
Wewe usijali, kila kitu mimi nitakishughulikia, maana mimi sipo radhi kukukosa. Kila kitu niachie mimi hapa, nitajua jinsi gani nitafanya.
Nashukuru kama itakuwa hivyo, lakini napata wasiwasi sana.
Wewe usijali, yaani mimi nitafanya namna yoyote, maana mimi nakupenda sana, sipo tayari kukupoteza.
Sawa.
Sasa inabidi niondoke mapema, maana nyumbani sijaaga. Inabidi niwahi kuondoka.
Kwa tutaonana kwa wakati gani tena?
Tutaonana baadaye.
Haya basi sawa.
Tuondoke.
Sawa, tuwe nyumbani maana babako asije akaniletea shida.
Chifu wetu sasa hivi haamini mizimu, anaamini waganga na watabiri, na ndio maana matatizo hayaishi kwenye kijiji hiki.
Ndio kabisa, maana huko nyuma tulipokuwa tunaabudu miungu yetu ya jadi, hayo yote hakutokea. Sasa hivi watu pori wanatusumbua katika hichi kijiji chetu sana.
Matatizo haya yakiendelea, asemi nitahama kijiji, nitaenda kijiji cha jirani.
Tutahamaje kwenye hicho kijiji wakati njia ya kupitia kwenda kwenye hicho kijiji kingine iko kwenye hiyo msitu wa watu pori?
Ni kweli inabidi chifu wetu afanye jambo lolote, kwa sababu hatuwezi kuishi mazingira mahali hayana amani. Tusipige hadithi sana, na tuzoee zile ng'ombe, tuzoee kuzirudisha zisije zikala mazao ya watu, tukaonekana wavivu kuchunga.
Upo kwangu, lakini na wasiwasi sana.
Wewe usijali. Mimi sasa hivi nipo tayari kufanya chochote kwa ajili ya upendo wangu kwako. Nipo tayari hata kumpinga baba yangu kwa ajili yako.
Lakini unajua ni hatari sana. Ni hatari kwangu, kwako, pamoja na kijiji hichi chote, kwa sababu babako ndio chifu hapa.
Wewe usijali, mimi ninachopambania kwa sasa hivi ni upendo wangu kwako.
Sasa mimi nimekuelewa. Na kwa sasa naona muda ushaenda. Inabidi uende nyumbani wewe.
Sawa.
Sawa.
Twende.
Mganga, hawa watu pori wanatishia amani sana ya kijiji changu. Yaani sasa hivi amani imekuwa hakuna kabisa. Nimekuita ili unisaidie kuhusu hilo.
Sasa kuhusu hili mimi nakutoa shaka kwamba kwa kuwa umeshanikabidhi mwenyewe, usijaze, mimi nitalifanyia kazi. Na pia nilikuwa naomba unipe mtu mmoja kama shahidi kwamba nikienda kule aje kugia mrejesho mzima.
Nitakupa huyu mlinzi wangu ili uende naye, basi yeye atakuwa kama shahidi kuhusu hilo.
Chifu, mganga kapitiwa, kachukuliwa kabisa na watu pori.
Nilikwambia utaondoka kwa hiari yako ama kwa lazima.
Huyu nani? Mbona kama mtu hajawahi kuonekana hapa kijijini kwetu? Au nitakuwa ni watu pori wamejibadilisha nini? Hizi taarifa nitakuwa nimfikishie chifu haraka sana. Heshima yako chifu. Kuna mtu nimemuona hapa kijijini kwetu nilipokuwa huko shambani. Inaonekana ni tofauti kabisa na sisi tulivyo hapa kijijini. Na huyo mtu nahisi kama ni wale watu pori wamejibadilisha kuwa kama sisi. Huyo mtu ni hatari sana kwenye mazingira yetu hapa kijijini.
Hilo usiwe na wasiwasi. Kwanza watu pori hawawezi kujibadilisha kuwa kama sisi. Huenda tu umemuona mwanakijiji wa kawaida ukazani ni watu pori. Kuhusu hilo usijali.
Sawa chifu.
Usipende kuzururazurura sasa hivi, kuna kijana ameingia hapa kijijini kwetu, inasemekana ni mtu pori amejibadilisha.
Ah, hizo taarifa hata mimi ninazo. Kwa hiyo usiwe na hofu, mimi si mzoefu hapa kijijini. Takuwa makini. Huyu kijana si ndio yule?
Mandao mwanangu, kuna taarifa ambazo nazisikia kwa baadhi ya wanakijiji kwamba usiku wanakuona uko mtaani. Unaendaga wapi?
Mama, hizo taarifa ni za uongo, maana mimi usiku nakopoga hapa nyumbani.
Kwa hiyo muongo ni mimi au wanakijiji?
Hawa wanakuletea taarifa.
Mandao, sikiliza, mimi ni mama yako. Naomba niambie ukweli mtoto wangu. Unaendaga wapi usiku?
Mama, kama uniamini, naomba umuulize Shishe.
Shishe,
Abe Malkia.
usiku na Mandao mnaendaga wapi?
Hatuendagi sehemu yoyote Malkia.
Hakuna sehemu ambayo mnaendaga? Wakati mimi naambiwa mnaonekana, alafu nasema mna sehemu ambayo mnaendaga.
Ni uongo.
Alafu naomba usinijibu. Nyinyi nificheni. Sasa Mandao na wewe Shishe, siku nikija kujua ukweli kwamba ni kweli mnatoka hapa nyumbani, mtanitambua na mtajua kwamba mimi ni nani.
Hata kama unanipenda sana, huo wivu wa kunileta hadi kuchota maji umeanza lini?
Sio kwamba nakupenda sana, ila ni kwa sababu ya usalama wako. Maana kuna kijana anapita pita mtaani, na inawezekana ni mtu pori amejibadilisha. Maana jana nilipokuwa kule shambani na nilivyokuwa nalima lima, nilimuona huyo mtu alikuwa amepita.
Haya, sawa.
Wewe vipi? Mbona uko hapa alafu umejitenga? Hii ni nini kwanza? Mbona kaa kijiti alafu kinatoa moshi? Chifu, kule nilipokuwa machungani nimekutana na mtu wa ajabu sana chifu. Yaani nimemkuta amekaa anavuta mti unatoa moshi. Yaani nilipomkuta pale nikamfuata nikamwambia, wewe unafanyaje hapa? Mbona uko umejitenga na wanakijiji? Nikamnyang'anya kijiti kile kilichokuwa kinatoa moshi. Kuweka tu mdomoni, moshi ukanikaba. Yaani nisingeweza kupumua na masikio. Ase chifu, mimi leo ningekufa. Chifu, nisamee sana, sijakusalimia. Hata hivyo nawahi kule mifugo yangu isije kabebwa.
Naona hili jambo lishaanza kuwa kubwa, ila kuhusu hilo usio na wasiwasi, nitalifanyia kazi. Wewe wahi tu kwenye mifugo yako, mimi nitalifanyia kazi.
Sawa chifu.
Kusanya walinzi wote, muende mnitafutie huyu mtu, mkamate, mletee hapa.
Heshima yako chifu. Chifu, yule mtu anayesemekana kuwa ni mtu pori tumemkimbiza mpaka porini kule, lakini ametokea mtu wa ajabu, amempitia, ameondoka naye. Mpaka sasa hivi hatuelewi yule mtu yuko wapi.
Yaani walinzi wote mmeshindwa kumkamata mtu pori mmoja eh? Sasa nasema hivi, nawapa siku 2 tu huyo mtu pori awe hapa.
Nimekuja hapa porini kuja kuwasaidia ili kuwaletea nyama kutoka kijijini, kwa sababu mmechoka sana kula matunda. Hivyo basi, ili niweze kuwaletea ile nyama kutoka kijijini, nipeni ile dawa. Baada ya hili, nitawapa uwezo wa kufuata nyama kule kule kijijini.
Subiri ndugu yangu, usiniogope. Mimi ni mtu wa kawaida kama wewe tu. Ila haya mazingira nimekuja siyaelewi na siyajui na sijui nimefikaje hapa. Sasa nimeingia humu ndani kwako kwa sababu sina makazi. Nilikuwa naomba hifadhi kwa sababu kuna watu wananifukuza, wananiandama na sijui nimewakosea nini. Ndio maana nikaona niingie humu nihifadhi.
Mimi sikuamini hata kidogo, kwa sababu tangia siku ile umenipa kile kijiti kinatoa moshi na kuogopa vibaya.
Mimi naelewa. Ila ile inaitwa sigara. Ni starehe tu, ni kama pombe, kama vitu vingine. Inakupa tu starehe basi. Uenjoy, usikie raha, uwe na vibe, mzuka nini, si unajua? Haina shida yoyote. Wewe ilikupalia kwa sababu ni mara yako ya kwanza. Ila kama utaniacha niendelee kuishi hapa, na wewe utazoea. Kwa hiyo naomba tu hifadhi ndugu yangu.
Mimi nakuogopa sana. Wewe nenda tu, mimi kwangu hapa sikutaki.
Ni ngumu wewe kuniamini kwa sababu hata mimi siwaamini huko kijijini kwenu. Wala wananifukuza sijui nimewakosea nini. Kwa hiyo mimi ninachokuomba wewe unisaidie. Unisaidie na unihifadhi hapa ndani kwako. Kwa sababu sina sehemu nyingine yoyote ya kwenda. Nimeona hapa ndio sehemu ambayo kuna usalama. Naomba unisaidie ndugu yangu.
Sawa. Ila na wasiwasi na wewe sana. Hapo nakukaribisha. Ila na wasiwasi na wewe sana.
Nimefurahi kusikia hivyo. Ila naomba kitu kimoja. Kwa sababu wale ambao wananikimbiza sijui wana nia gani na mimi. Nilikuwa naomba kitu hiki, usije kumwambia mtu yote kama mimi nipo hapa.
Sawa. Sitamwambia mtu yoyote. Tuingie ndani.
Asante.
Karibu.
Nimekuja hapa kwa swala moja tu. Najua wewe una mahusiano na binti chifu ambaye Mandao. Ili wewe kumpata Mandao inabidi utumie dawa hapa ili umlainishe uweze kufunga naye ndoa.
Siwezi nikatumia dawa. Alafu nisikilize. Yule binti ni muhimu sana kwangu. Siwezi nikachanganya na kitu chochote kile. Naomba uende.
Siwezi kwenda kwa sababu mizimu imenionyesha kwamba wewe hapo ili uweze kufunga ndoa na Mandao inabidi utumie dawa hapa. Hakuna kitakachoshindikana kwenye ndoa yenu,
Una uhakika na unachosema?
na uhakika kwa sababu mizimu imenionyesha.
Nipatie hiyo dawa.
Hii dawa unamwekea kwenye chakula au kwenye maji. Mimi nisiwe mkaaji sana, naondoka. Heshima yenu. Nimekuja hapa kutoa taarifa. Yule aliyekuwa anasadikika ni mtu pori yupo kwangu, ameniomba hifadhi na amedai nisitoe taarifa kwa mtu yoyote.
Una uhakika?
Ndiyo, yupo kwangu, ndio maana nimekuja hapa kutoa taarifa.
Sawa, tunaweza kwenda kumuona?
Ndiyo, tunaweza tukaenda, ila mimi sintafika kwa sababu naogopa kile kijiti chake kinatoa moshi.
Sawa, twende.
Tusheni.
Odi.
Karibu.
Asante, mimi nilikuwa napita nikasema nikusalimie.
Unaelekea wapi?
Nyumbani.
Karibu pumzike upate hata maji.
Naomba maana nahisi kiu hatari. Acha tu mimi mwenyewe namwamini. Asante. Basi tunaenda.
Mandao, Mandao, Mandao amka. Mandao, Mandao. Mandao amka. Mandao, Mandao, Mandao amka Mandao, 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 Mandao. Kimekukuta nini Mandao?
Nipo sawa.
Usijali. Sawa basi twende.
Malikia, huyu kijana mnayemfuatilia mkazani ni mtu pori. Huyu kijana sio mtu pori, ni kijana tu wa kawaida. Nyie mwache tu kumfuatilia, ni kijana ambaye hana shida.
Unasema hivyo wewe kama nani? Eh? Wewe unavyo kusema kwamba kijana yule hana shida yoyote. Yule kijana unamjua?
Historia zake tunazijua, ni mtu ambaye hana shida kwa kweli.
Wewe unamjua? Alipotoka unapajua? Alafu katika kijiji kuna chifu. Wewe unaamua maamuzi kusema kwamba eti kijana hana shida. Chifu amethibitisha hilo. Chifu mwenyewe ana wasiwasi. Ngome nzima hapa ina wasiwasi. Wewe tu unakuja kutoka huko unasema kwamba kijana hana shida. Wewe unamjulia wapi yule kijana?
Ni kijana ambaye tunamtegemea, pia hana shida yoyote. Ni kijana mtulivu sana.
Wewe unipa mashaka. Mimi unajua sikuelewi. Ni kijana mmoja mtulivu, anategemewa. Anategemewa na nani?
Mumba rina shida yoyote kandio muhongi nemba mwendelee muhonga mujanga matatizo ne mako. Soko waminekia rina shida yoyote mukijiji kiro. Aliendelea muhonga ne mwanga matatizo ne makura jamujogo gilaumu baadaye.
Eti wewe umuelewa alichokisema huyo?
Hapana Malkia.
Hongereni vijana kwa kumkamata huyu. Sasa mpelekeni ndani na ongezeni ulinzi asije akatoroka.
Tushafika nyumbani. Kwa lile jambo lilotokea kule naomba usimwambie mtu.
Hapana, inabidi tuambie wazazi wako, kwa sababu nahisi kabisa Kanuni itakuwa alikuwekea sumu kwenye yale maji uliokunywa. Halafu kingine, mimi nahofia kazi yangu. Kwa nafikiri chifu akijua atanifikiriaje? Inabidi tu uambie wazazi wako.
Hapana, siamini hivyo maana namwamini sana. Hawezi kufanya kitu kama hicho. Ila wewe usijali, mimi nitajua jinsi gani nitalimaliza.
Aya, sawa.
Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnakiongea. Mandao mwanangu, unatembea na matatizo makubwa kiasi hiko, unaamua kunyamaza kimya kweli? Na wewe Shishe, umekuja hapa kwa ajili ya kukaa na mtoto wangu au kumpoteza mtoto wangu? Sasa sikilizeni, jambo hili lazima lifike kwa baba yako Mandao. Sitanyamaza kimya. Yaani unatembea na matatizo ambayo itakuwa uambie wazazi wako wapatie ufumbuzi, alafu bado unamwambia mwenzako eti usiongee, usiongee. Kweli ilikuwa anaongea lini? Ilikuwa lini anaongea wazazi wako tusikie? Je, leo nisingesikia mimi haya mambo ungeaficha mpaka lini? Mandao kweli? Ha. Yaani Mandao wewe ambaye nilikuwa nakuamini, mtoto wa chifu, leo unaniangusha. Unaniangusha mama yako kweli Mandao? Sasa sikiliza, kama nilivyosema mwanzo, sitanyamaza na wala sitalikalia kimya hili swala. Lazima nimwambie baba yako. Na wewe Shishe, usubiri adhabu yako. Wajinga wakubwa nyinyi.
Kwa sasa tunafurahi kwa sababu yule mtu pori amekamatwa. Kwa hiyo mambo yetu sasa hivi tunafanya kwa amani. Tulikuwa tunashindwa hata kwenda kuchota maji, kukata kuni, mpaka tunasindikizwa na ume zetu. Lakini sasa hivi hakuna shida yoyote, nimefurahi sana.
Ni kweli.
Eti ukishaingia humu ndani wanakutoa baada ya muda gani?
Yaani ukishaingia humu ndani kutoka kwake labda kifo.
Wewe.
Shimako binti chifu.
Na shida na chifu.
Sawa. Chifu, unaitwa na binti yako.
Samahani baba, naomba tuongee.
Sawa binti yangu.
Baba, mimi nimekuita hapa kuhusu lile tukio lililotokea. Mimi nilianguka tu bahati mbaya. Sasa sielewi nyie mmemfunga Kanoni kwa sababu gani?
Nimeshafanya maamuzi yangu na sitaki utoke toke bila mimi kujua, kwa kuwa una maadui wengi hapa kijijini, kwa sababu wewe ndiye mtawala unayefuata baada ya mimi. Na kuhusu huyu Kanoni, lazima aadhibiwe kwa sababu amejaribu kuzuru afya yako. Binti yetu anaendeleaje?
Binti yenu yupo salama. Ili kupona kabisa inabidi kachukua dawa kule porini kwa watu pori.
Mtoeni Kanoni huko ndani.
Heshima yako Malkia.
Sina shida na hiyo heshima, na wala sijakuja hapa kufuata salamu yako. Kibali umepata wapi cha kumpa mwanangu dawa? Na nani amekuruhusu katika kijiji hiki kumpa dawa mtoto wa chifu?
Mimi nilifanya vile kwa sababu ya upendo wangu tu kwake. Na ile dawa mimi mwenyewe nilipatiwa tu. Nilimpa binti yako ili anipende, ili niweze kumuoa, lakini sio kwa sababu ya kumpatia matatizo.
Yaani unampa binti yangu dawa ili akupende na unasema wewe ulipewa. Nani alikupa hiyo dawa?
Alinipatia dawa inaitwa Dugu.
Dugu ndo amekupa dawa wewe ya kumpa binti yangu mimi. Haujui kwamba sisi hapa tuna mganga wetu ambaye ndo anahudumia familia ya chifu? Wewe ni nani mpaka uje umpe mwanangu dawa?
Samahani Malkia.
Sitakaa nikakusamehe. Na kuanzia leo hii utakula mlo mmoja tu mpaka pale hukumu yako ya kifo itakapofika. Mpelekeni ndani.
Yaani wewe ndio chanzo cha matatizo haya yote. Mpaka tunakamatwa tunakuja kufungiwa hapa ndani. Wewe ndio sababisha yote haya.
Mimi sijui chochote, mnanisingizia tu yani.
Unakumbuka ndio ulileta dawa siku zile pale nyumbani kwangu?
Ah, mimi sikumbuki.
Haukumbuki nini wakati wewe ndio umeleta dawa ukaniambia nichanganye kwenye maji?
Ah, sikumbuki ase. Labda umenifananisha.
Kwa hiyo unajisaulisha, si ndio?
Hapana. Sikumbuki chochote, sielewi.
Na tukifanikiwa kutoka hapa, ama zangu ama zako, tamalizana wewe.
Ule mpango unakaribia kukamilika. Hivi si punde tutapata nyama kutoka kijijini kama nilivyowaahidi.
Chifu, nadhani umemsikia kabisa mganga alivyosema kwamba hiyo dawa inahitajika kwa haraka sana, na hiyo dawa ikichelewa, basi maisha ya binti yetu yako hatarini. Kwa hiyo sasa, mume wangu, una mipango gani?
Mpango niliokuwa nao mke wangu ni kwamba wale vijana watatu tuliowakamata na mlinzi wetu mmoja nitawatuma kesho kwenda porini kwa watu pori ili wakatuletee hiyo dawa. Na pia nitatangaza hapa kijijini kama kuna kijana shupavu atakayeweza kwenda kule kwa watu pori kutuletea hiyo dawa, basi huyo nitamuozesha binti yangu.
Hapo ni sawa kabisa, kwa sababu akipatikana kijana shupavu atakaye kwenda kuwadhibiti wale watu pori, akaingia katika ule msitu na akatoka salama na dawa, anafaa kabisa kumwoa binti yetu.
Sawa sawa mke wangu, na hili jambo nitalifanya haraka iwezekanavyo.
Tena usichelewe, yaani ikiwezekana asubuhi safari ianze, maana muda unavyozidi kwenda mbele ndipo mtoto naye anavyozidi kuzidiwa. Kwa hiyo ninavyokuomba, yaani ikiwezekana kesho asubuhi tu watu wote waende huko msituni.
Mandao, sidhani kama ni wazo zuri. Mimi naona afya yako ingekaa sawa, ndio ungefanya ulichokuwa unataka kufanya.
Usijali kuhusu mimi, mimi nipo sawa. Wewe cha kufanya nenda pale kanitolele mlinzi, mimi niende nikamuone.
Sawa.
Mimi nimekuja hapa kwa sababu siamini kwamba haya matatizo yananitokea wewe ndio chanzo. Na kizuri zaidi, mimi sasa hivi naendelea vizuri kiafya. Lakini pia baba yangu ameandaa mpango, vijana wote wenye nguvu wanatakiwa waende porini kunitafutia dawa, na nyie watatu mkiwepo. Lakini mimi sitaki hilo litokee kwa sababu nakupenda. Maana kule watu pori wanaweza wakawaua. Na mimi sitaki hilo litokee. Kwa hiyo nitaandaa mpango ili utoroke.
Mimi nipo tayari kwa jambo lolote lile. Hata kama niko kwenye msitu wa tupori, mimi nipo tayari kwenda. Sihitaji kukupoteza na kuhitaji sana. Kwa hiyo nipo radhi kwenda hata nikateketea kwenye msitu wa tupori, ila nitapambana kadri ya uwezo wangu nihakikishe unakuwa salama.
Heshima yenu chifu na malkia, hali ya binti yenu bado inazidi kuwa mbaya sana. Ili tumnusuru basi uhai wake, inabidi dawa ipatikane haraka sana.
Uzembe wote huu umesababisha Shishe. Yaani nimeweka mlinzi lakini hakuwa na maana yoyote. Umekuwa mlinzi kwa ajili ya binti yangu, lakini hukuwa na ulinzi wowote uliokuwa ukifanya. Yaani kwa muda wote niliotawala kijiji hiki, muda wa miaka 25, sijawahi kuwa na mlinzi wa aina yako. Hasa angalia binti yangu alivyokuwa na hali mbaya. Hakika adhabu nitakayokuandalia itakuwa ni mbaya zaidi kwako.
Chifu, mume wangu, kuhusu Shishe niachie mimi. Mimi nitajua nitafanya kitu gani. Kwa sasa hivi tuangalie kwanza ile mtoto wetu. Ila Shishe niachie mimi. Lazima nitampa adhabu. Niamini mimi mume wangu.
Chifu na malkia, naomba mimi niondoke.
Sasa unaenda wapi?
Hujasikia chifu alivyotangaza, mtu atakayefanikiwa kwenda porini kuleta dawa kwa ajili ya mtoto wake ndo atakayemuoa.
Sasa unaondokaje alafu unaishi na mimi?
Wewe niache nikatafute hiyo dawa, uone maisha yetu hapa magumu. Nikienda nikifanikiwa kumuoa mtoto wa chifu akiwa mke wa pili, uone maisha yetu yatakuwa marahisi.
Mimi sitaki, mimi nimeridhika na maisha yetu haya tunayoishi. Mimi sitaki uondoke.
Wewe niache niende.
Mdogo wangu, mbona shemeji simuoni?
Shemeji yako ameenda msituni kwenda kumtafutia mtoto wa chifu dawa. Na kama ulivyosikia chifu alivyotangaza, atakayefanikiwa kuleta dawa ndio atakayemwoa binti yake. Hiyo inaonekana shemeji yako hanipendi. Na kama imetokea amerudi hapa, hiyo maiti yake au amepona, mimi hatonikuta.
Pole sana mdogo wangu.
Asemi nimechoka, ni mtu pumzikeni.
Hata mimi nimechoka sana.
Ngoja nikakojoa hapo mara moja narudi sasa hivi.